Niseme kwamba leo ni siku maalum ndani ya wilaya ya Kigamboni. Kama mnavyojua, tangu serikali ya awamu ya tano iingie madarakani, imefanya shughuli nyingi za uwezeshaji kiuchumi kwa vikundi vya wanawake na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tumesema leo wilaya ya Kigamboni, manispaa ya Kigamboni, tuwe na kongamano la kujadili na kuona tathmini ya masuala yote ya ujasiriamali na uwezeshaji ndani ya wilaya ya Kigamboni tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani. Kwa hiyo leo tunafanya tathmini ya masuala ya uwezeshaji kiuchumi ndani ya wilaya ya Kigamboni. Na mmeona tumeanza kukagua vikundi vya wajasiriamali, na vikundi hivi kimsingi vingi viliwezeshwa kupitia fedha zinazopatikana na mapato ya ndani ya manispaa. Kwa mujibu wa sheria tunatakiwa tutenge 10% ya mapato ya makusanyo ya ndani ya fedha zirudi kwa wananchi kupitia uwezeshaji kwa makundi ya vijana, kina mama na walemavu. Kwa hiyo tumeona vikundi, lakini yapo mambo mengi mengine mazuri zaidi. Kuna vitambulisho vya wamachinga maarufu vitambulisho vya Magufuli. Mnajua Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani aliahidi kwamba atatengeneza mazingira mazuri, mamalishe, wamachinga wafanye biashara zao katikati ya majiji na wasibugudhiwe. Kwa hiyo alivyoingia madarakani alibuni mwenyewe kwa utashi wake kitambulisho cha mjasiriamali. Na kwa Kigamboni vitambulisho vile pamoja na kwamba vilitengeneza mazingira mazuri ya kufanya biashara zao kwa amani, lakini bado tulijiongeza tukaunganisha na taasisi za fedha, wakaenda kupata mikopo kupitia kile kitambulisho cha machinga. Kwa hiyo leo tunafanya tathmini ya kuona mafanikio hayo ambayo kwa kiwango kikubwa yamefanikiwa, na ninayo furaha kuambia sasa kile kitambulisho tumejipanga muda sio mrefu kitatumika nchi nzima waweze kupata mikopo kupitia taasisi za fedha. Muda ukifika tutawaambia kwamba sasa tena sio kesi ya Kigamboni, sasa kitambulisho cha wajasiriamali kitatumika kama dhamana ya kukopa kwa mjasiriamali yoyote ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini yapo mengine mazuri yamefanywa ya kuwezesha wananchi kiuchumi na kulinda biashara zao. Huko nyuma kulikuwa na mikopo kandamizi ambayo vikundi vinakuwa na viongozi matapeli, wanachangisha wakina mama mikopo kwamba ni vikundi, alafu baadaye fedha zinapotea. Lakini serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ilielekeza vyombo vyake vikasimamie hata hii mikopo isiwe kandamizi. Mmeona fedha nyingi za vikundi hivi vya kina mama wanazochangishana fedha zimerudi kwa wananchi, lakini walikuwa wanafanya utapeli. Lakini kuna mikopo ambayo ni kandamizi ambayo wakina mama walikuwa wanakopeshwa kupitia taasisi za fedha mbalimbali, wanafilisiwa furniture zao, makochi, TV, hati za nyumba, hati za viwanja. Serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli imeweza kuingia na kudhibiti na kutunga kanuni kwa taasisi za fedha kuhakikisha zinakidhi masharti, mikopo hii iwe rafiki. Lakini bado taasisi za fedha zinatengeneza mazingira za kuwanyang'anya wananchi mali zao walizozichuma kwa jasho lao. Kwa mfano, mtu anakukopesha lakini halengi urejeshe mkopo ule, analenga mali ulionayo. Wapo ambao wana majumba, wana viwanja, wanatengenezewa mazingira ya kuto kurudisha mkopo ili mwisho aje kufilisiwa. Kupitia serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, sisi wawakilishi wake wa Mheshimiwa Rais tumeweza kudhibiti. Hakuna dalali anayetumwa na taasisi yote ya fedha atakayekuja kufilisi mali ya mwananchi aliyechukua mkopo bila kupata idhini ya mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya anajithibitishia kupitia vyombo vyake vya usalama na washauri wake wataalamu wa masuala ya uwekezaji na masuala ya uchumi kwamba kweli huyu sasa anastahili kufilisiwa. Lakini wapo ambao tumeokoa kupitia mikopo hiyo ambayo ni kandamizi na ina riba kubwa, tumeweza kuwasimamia hawajafilisiwa mali zao. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano pamoja na kuwawezesha makundi mbalimbali kiuchumi, lakini imeweza kuhakikisha wanaondokana na mikopo ambayo ni kandamizi kupitia vikundi vya wakina mama ambao wanakuwa na viongozi ni matapeli, wanawatapeli. Tumeweza kusimamia na kurudisha fedha, lakini na kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya biashara. Wamachinga wanafanya biashara na mamalishe, wanaweza kusomesha watoto wao, na tunaona biashara zao zimekuwa kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na hapo. Baada ya kukagua mabanda haya, Tumeandaa wakina mama wataongea wenyewe kuhusu uwezeshaji huu walioupata kupitia serikali ya awamu ya tano, walipoanzia biashara, walipopata fedha na mpaka hatua waliofikia sasa. Kwa hiyo tumeona kwa mafanikio haya tusikae kimya, ili tunakoelekea kwenye chaguzi hizi, wale wanaosema serikali ya Magufuli imewekeza kwenye vitu waone tumejenga mabarabara, miradi mikubwa ya maji na umeme, tumeboresha miundombinu, lakini na pia tumeboresha huduma za afya na kuwawezesha wananchi kiuchumi na kulinda mitaji yao kwa wale wanaotumia nafasi hiyo kuwatapeli na kuwatengenezea mikopo kandamizi wananchi wetu. Serikali imefanya.